Tabata ni kubwa, lakini hapa tumeweza kufika sehemu inayofahamika kama Mawenzi. Nimeweza kukutana na bato nzito hii, na siku zote nakwambia kwamba stori za vijiweni ama stori za barazani huwa zinanoga sana. Leo nimekutana na upande mmoja Msimbazi, huku mwingine Jangwani, nikimaanisha Simba na Yanga. Hawa ni wapinzani ambao wataenda kuelezea ama kuweza kutupiana vijembe kuhusiana na vilabu vyao. Mmoja ana furaha na shauku kubwa kwa sababu ameshaweza kutimiza ama kukamilisha jukumu lake. Na Jumamosi Onea nakwambia tarehe 25 itakuwa siku ya simulizi, anaenda kuwakilisha na huku kupokea kombe lake, huku mwingine naye akiwania nafasi ya pili ili kuweza kufuzu michuano ya kimataifa. Sijui nianze wapi maana wote kugumu. Sijui nianze kwenye furaha ama sijui nianze kwenye nafasi ya pili. Jichagueni wenyewe.
Nataka kusema karibu kwa Mkapa. Karibuni kwa Mkapa, kiingilio buku. Buku yani 100. Buku yani ni bure, yani ni sawasawa na bure. GSM baba anapenda ubure. Yani Watanzania wote wana Yanga, we Mtanzania, we mnani, wale wa madada wenye hinye ngwede ngwede, karibu kwa Mkapa. Tabora anapigwa goli 5, atake astake. Aziz Ki unamjua? Mguu mmoja wa Aziz Ki wa kushoto ni sawa sana kikosi chote cha Simba. Karibuni kwa Mkapa. Jameni, weka kwenye vifua, masharobaro, wasanii, madada poa wote kwa Mkapa, kiingilio buku. Buku 1000, Kiswahili kizuri. Karibuni Jumamosi, tuna jambo letu. Ila kama una pressure, yale mabomu yatapigwa, bu bu, utadondoka. Sisi sio mnyama, kafeli. Anafungwa fungwa tu eti kina Mungu. Sema feli feli tu, yani sisi hapa mabingwa ni mwa, mwa.
Tuza geta 4.
Nani? Sasa kaka timu kakabatisha juzi, ndugu mwandishi wa habari. Hii timu juzi kaibatisha. Sasa Simba kuna katimu pale. Shabalala, unajua Shabalala na typhoid au hujui? Anaogopa akisema mimi na maradhi, hii namba itachukuliwa na mwingine. Wewe unamuona Saido Ntibazonkiza Nzauro para akiwachia mvi zinaota. Wakimuona akiachia nywele watamfukuza.
Wala Fred.
Fred nani?
Michael.
Siku zote ukiwa wewe ni mzima, ukiingia kwa wabovu na kuwa mbovu. Yule ni mzuri lakini kaingia kwa wabovu na kuwa mbovu.
Kwa naye karibika.
Hii karibika. Hii wote Simba kuna mchezaji ndugu.
Jobe naye.
Simba ya Kagera ilikuwa Simba baba, Simba nzuri. Sasa hivi Simba inapiga ipigi mpira biliani. Wewe mwaka wangapi umemweka Heda? Miaka 3. Mpaka sasa hivi washabiki wa Simba wote sasa hivi inabidi sasa hivi yani watafute vitu vya kuwaburudisha. Unajua Diamond Platnumz anajua kuimba. Ushawahi kusikia kanyimbo kake ka pili? Usawa na upole. Bora akamshabikia Diamond kwa muda. Roho zao zikae sawa. Ndio maana waambieni hata washabiki wa Simba wale wa haya wale wakasikiza Saida Karoli mbona anaimba vizuri. Alida ya tweto moyo gwange. Waki Simba itawaua. Angalia bila kubwa la
Kubali sana kwanza, msemaji wangu yupo vizuri na anajua kuconvince watu na watu wakaelewa. Pia kwa yani unaangalia hata matokeo ya mtu kusema hapa inakuwaje au itakuwaje. Sikatai ubingwa mshauchukua, hilo nimekubali, ila na sisi tunajipanga msimu unaokuja lazima tuchukue ubingwa na tutaendeleza kuchukua kwa sababu hata nyie pia mlisota kama tulivyosota sisi, lakini sisi tulibaki kutulia tu, maana tunajua hilo ni jambo la kawaida na sisi ni watu wakubwa na tutaendelea kuwa wakubwa.
mimi nimesota
Hata mchukue ubingwa, lakini mkubwa ni nani? Mkubwa ni Simba peke yake.
Mimi nimesota lakini sizazalilika hivi. Mimi siwahi kukamata namba 3, siwahi kutoka FA. Hawa yani inaonekana kwamba Simba imekuwa kama kandondo cup. Hata hawa wanawake wajawazito wenye mimba kwanza miezi 8 wakivaa jezi wakaingia uwanjani, wanawake wajawazito, Simba akaingiza kikosi chake anafungwa. Hey, sio comedy, ni kweli. Huyo mwenyewe anaelewa Simba yake sasa hivi sio. Simba kilichobaki kizuri, jezi, kushangilia vizuri, kujipiga picha vizuri kwenye kalenda na kuongea tu, lakini ndani ya uwanja Simba imeisha. Tukija tukamwangalia Saido Ntibazonkiza, nyimbo ya Isha Mashauzi ile ya mama inatoka. Saido ana miaka 31 mpaka sasa hivi ana miaka mingapi?
Kwani Saido alitoka wapi? Si alitoka kwenu? Na performance ilikuwaje? Saizi mnamwonyaje? Kwa sababu anachezea kwetu ndipo mnaanza kashfa zile za kumtukana za kumsema, lakini hicho kitu sio kweli. Unaona? Kama Saido hata juzi naamini alifunga na wote mliona, sio kusema hata hamukuona ile mechi ya juzi ambayo tulicheza na Simba na tukashinda.
Pia Saido kama Saido ataendelea kubaki Simba mpaka pale ambapo sisi tutasema basi, au pale mkataba wake utakapoisha, asipotaka kuongeza, it is okay. Tutamshukuru na tutaendelea kumwenzi kama mchezaji wa Simba. Sio kama nyie Yanga eti mchezaji labda akitoka ndo ametoka, hapana. Sisi huwa tunawakumbuka na tunawamiss pia wachezaji wetu.
Sasa mimi nimuulize swali, kati ya harusi mbili, moja imepika pilau la kutosha, nyingine hata haina hata pilau, lakini ile ambayo haina hata pilau watu wamejaa, ile ambayo ina pilau watu hawajaingia, ni ipi kwa macho inaonekana harusi bora? Ambayo ina watu haijapika pilau au yenye pilau lakini watu hamna? Ni ipi nzuri? Usitake kuwapa moyo Simba mbovu, ni bora mkandamane mkiwa uchi kule Kariakoo ili uongozi wa Simba uone sasa hawa watu. Aucho ana miaka 17, ukija kumwangalia Diarra ana miaka 9, 12. Sasa ukija kumwangalia Kanuti ana miaka 39. Sasa wachezaji wazee hao wanakuja kucheza. Simba inataka matokeo mazuri. Simba inataka ingie klabu bingwa. Inataka wachezaji wafanyaje, washabiki wafanyaje, wafurahi. Sasa uongozi wa Simba unashindwa kusajili wachezaji. Ndugu mwandishi wa habari, nachotaka nikiseme kwa sasa hivi Simba inabidi wamuite injinia, wampigie magoti. Baba, tunataka utuambie wewe unapitia wapi? Injinia wa kuba awaoneshe, kwa kuwa akili moja ya injinia sasa na akili zote za viongozi wote wa Simba. Simba asiposajili akakalisha hawa kina Chama hadi Kagera watambomoa, atashuka mpaka daraja.
Chama si mnamtaka nyie? Chama si mnamtaka nyie?
Chama nimpeleke wapi?
Umpeleke wapi kwani Aziz Ki na Chama nani anacheza vizuri?
Chama kaachwa kule na Mungu wangu mimi nikimchukua Chama nife. Chama hayo ni paraganda tu.
Ufe wapi?
Simba wa kumchukua sisi Yanga hatuna. Sisi Yanga tunamwangalia Neymar sasa hivi, Ronaldo Dreamer, aiti Ronaldo yule namba ngapi? Hao ndio tunao tukawachukua. Sisi tunataka kuvunja mikataba huko nje. Simba yeye ndo anaangalia kwetu eti anamtaka Mwamnyeto.
Sisi hatumtaki mchezaji yoyote wa Yanga na hatutaki yani kumchukua yoyote zaidi zaidi nyie ambao mnapenda kuchukua wachezaji kutoka Simba, sisi tunawapa na hatuwakatalii. Lakini eti kusema eti labda tumchukue Aziz Ki, kitu ambacho kwetu hakipo na Aziz Ki kwetu hatotufaa, maana performance yake sio quality, tofauti na Chama.
Ngoja nimjibu. Ni mchezaji gani Simba ambao ametoka academia? Ni nani? Sisi Aziz Ki na Pacome. Pacome Zouzoua. Mbio ya Pacome anaipita hata bodaboda. Yeye tuongee ukweli. Ni mchezaji gani kwenu ambao kapitia shule? Chama usi mpira wa mtaani. Kubutua butua huo ni mpira. Simba itawaua.
Mi haiwezi kuniua kwa sababu naipenda na ipo ndani ya moyo wangu na damu yangu pia. Kwanza hata damu yangu yenyewe ni nyekundu, komi ni mnyama pure. Eti kusema labda kwa sababu Simba tujachukua kombe msimu huu labda ndo niache, hapana, hicho kitu kwangu hakipo na wala sitoacha kuishabikia Simba kamwe.
Sasa